Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ifuatayo ni posti ya mwisho kabisa ya Wema Isaac Sepetu kabla kwenda gerezani mara baada ya kuhukumiwa right now hapa ndani ya HBTV.
With me has billion. Has billion.
Na hivi ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu ameanza kabla tujaenda kwenye habari kamili. Inatoka kitu kinaingia kitu. Kuanzia leo majira saa 4 za usiku tamthilia ya World Flower inaanza na kwa lugha ya Kiswahili kupitia HD Kiswahili pekee, channel namba 160 hashtag 400. Pia utaweza kuangalia kupitia Star Times On na bonyeza linki kwenye bio ya Star Times TZ. Wema Isaac Sepetu ameandika hivyo kabla ya hii taarifa ya yeye kuhukumiwa kuweza kutoka. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye taarifa kamili. And this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Aliyekuwa mwigizaji nchini Tanzania na aliyekuwa pia mshindi wa Miss Tanzania mnamo mwaka 2006, namzungumzia Wema Isaac Sepetu, amehukumiwa kifungo cha muda wa wiki moja, yaani siku 7, na tayari ameshapelekwa eneo husika, na hii imejitokeza muda mchache ambao umepita, then HB has billion ikabidi nikusogezee kama ilivyo, lakini ikiwa iko na taarifa zote za muhimu ili usiweze kupitwa na chochote juu ya hii hukumu. So cha kufanya kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then HB has billion nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba tuende moja kwa moja kwenye hukumu kamili ambayo Wema Isaac Sepetu amepatiwa right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mahakama ya Kisutu imemwamuru mwigizaji Wema Isaac Sepetu akuweza kuhukumiwa gerezani na kwenda kwa muda wa siku zipatazo 7 ambazo sawa na wiki moja tu, huku akiwa anasubiria maamuzi ambayo yanaweza katolewa juu ya dhamana ya yeye kuweza kuachiliwa. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi imeweza kujitokeza. Lakini pia mapema siku ya leo Wema Isaac Sepetu inasemekana kwamba yote haya yamemkuta mara baada ya kuweza kuitwa mahakamani hapo kwa muda wa siku zaidi ya 2, yani kwa muda wa nyakati mbili tofauti, na akawa hajafika tena, hajafika kwa wakati, jambo ambalo liliweza kuifanya pia mahakama kuweza kuamuru yeye kuweza kukamatwa na kufikisha au kufikishwa mahakamani hapo. Then bila hasbin nilivyoipata hii imenibidi niweze kufuatilia ni nani ambaye ameweza kuachilia hii hukumu, na kutokea pale Kisutu nimebahatika kumpata moja ya watu ambao wamenifahamu zaidi kwa undani juu ya muhusika, I mean jaji ambaye ameweza kuiamuru kesi hii ya Wema Isaac Sepetu awekwe ndani kwa muda wa siku zipatazo 7. Na aliyeweza kuamuru hili ni hakimu mkazi wa mahakama hiyo ya Kisutu ambaye anafahamika kwa jina la Maira Kasonde, na pia imeweza kuidhinishwa mnamo tarehe 24 Juni mwaka 2019. Leo ikiwa ni mnamo tarehe 16 ya mwezi huu, I mean tarehe 17 ya mwezi wa 6 2019. So tukijumlisha siku 7 hapo tutapata siku zipatazo tarehe 24, I mean zitaenda mpaka tarehe 24 ya mwezi huu, mwezi wa 6 2019.
Lakini kwa wale ambao hawafahamu hii hukumu imetolewa kwa namna gani na ilijitokeza vipi, naomba niwakumbushe tu. Yote yalijitokeza kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa anafahamika zaidi kama Mr. K, na alikuwa na jina maarufu zaidi kama My Future Husband, na ikawa ni moja kati ya maneno ambayo yalitapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku Wema Isaac Sepetu akiwa ndiye mhusika maalum aliyeweza kuchapisha kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Na kuanzia hapo ndipo ambapo tumeweza kukuta na tatizo kubwa kama hili ambalo unaweza ukawa unaliona likiwa limejitokeza. HBS Billion, nimepata story kamili, nikasema ngoja nisogeze karibu zaidi na masikio yako na wewe pia uweze kutambua ni namna gani ambavyo hali halisi imejitokeza. But kama bado ulikuwa hujaisikia pia na ni mara yako ya kwanza, natamani pia nikusogezee undani wa hii kesi kwa kukwambia baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza siku kadhaa zilizopita mpaka Wema Isaac Sepetu akawa amejikuta kwenye hili sekeseke. Na kwa mara ya kwanza kabisa Wema Isaac Sepetu aliitwa mahakamani mara baada ya hii video kuweza kuvuja, amini video ambayo ilikuwa inaonesha akifanya kidogo baadhi ya mambo ya kikubwa zaidi, na akawa ameposti mpaka kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram. Kuanzia siku ile ndipo ambapo mahakama iliweza kumhitaji aweze kufika na kuripoti pia. Lakini kama itoshi pia mamlaka ambazo zinahusika na maadili pia hazikuweza kulifumbia jicho, ziliweza pia kuongea baadhi ya vitu ambavyo walitamani kuona kwamba hili jambo halijitokezi kwa namna yoyote ile, na Wema Isaac Sepetu alihusika. Na kuanzia kipindi kile mpaka leo hii tunapoongea wote pamoja, Wema Isaac Sepetu aliweza kuingizwa kwenye moja kati ya listi ya watu ambao inabidi wafanyiwe kazi, yani washughulikiwe kwa namna moja ama nyingine, aidha kuhakikisha kwamba kesi inaisha na tatizo halijirudii tena, ama adhabu inatolewa kwa namna ambavyo mahakama ilikuwa imelenga. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi mambo yalikuwa yameanza, na HBS Billion ikabidi pia nikusogezee kwa kukuinform juu ya hilo tukio. Lakini pia Wema Isaac Sepetu alipata wasaa wa kuweza kuongea na vyombo vya habari akiwa na dhumuni moja tu la kuweza kutaka radhi serikali, kuitaka radhi pia mamlaka husika, kuwataka radhi wa Tanzania, mashabiki pendwa zaidi wa Wema Isaac Sepetu, akiwa ameitisha mkutano ambao lengo lake kubwa zaidi lilikuwa ni hilo, na kiukweli kabisa ilikuwa viral sana, karibia kila ambaye alikuwa na simu ya mkononi na ambaye alikuwa na vocha, hata wale ambao pia walikuwa hawana simu za mkononi waliweza kupata habari kamili na wakawa pia wameziona kwenye mitandao ya kijamii. HB HAS BILLION nimefanikiwa pia kuiona hii, ikabidi nikusogezee kama ilivyo, na nitakusogezea pia baadhi ya picha kutoka kwenye media zingine, lakini pia zinaonyesha uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ili uweze kujua ni nini ambacho kimejitokeza. Lakini pia kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB HAS BILLION, I mean HAS then BILLION has a billion. Na kazi yangu mimi huwaga ni moja, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7 na kukuhakikishia kwamba kila story ambayo inakuja basi inakuwa ni story ambayo inajitosheleza. So cha kufanya, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kujuzwa zaidi hapa hapa ndani ya HBTV. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi kwa undani zaidi. Like that way.
Habari zenu wapendwa, sisi kama Star Times tuna habari njema sana kwa ajili ya watoto. Tarehe 1 mwezi wa 6 ni siku ya watoto duniani, na sisi as a team tumeandaa matukio mbalimbali ambayo wewe unaweza ukamleta mtoto wako aje kufurahia pamoja na watoto wenzako. Bring your kid, leta mtoto wako, walete watoto wako waje kuweza kujumuika wakaenjoy, na kutakuwa kuna zawadi nyingi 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 sana pamoja na mashindano mengi kwa ajili ya watoto wako. You never know, labda mtoto wako anaweza akawa mshindi. Kwa hiyo mlete mtoto wako, walete watoto wako, tuje kuenjoy Watoto Day. Lete mtoto wako katika duka letu la Star Times lilikuwa liko situated Bamaga hapa TBC Dar es Salaam, kuanzia saa 2 hadi saa 6 mchana, na watoto wanaoruhusiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,